Ojwang Bunde ama ukipenda Obundo Ojwang. Sisi ndo tulianzisha ile kikundi inaitwa Tuko Kadi Initiative, na mimi ndio nilikuwa chairman wa Nairobi. Vile tulianzisha hii Tuko Kadi, si tulianzisha vijana 1,000. Tulikaa chini kama vijana tukaona tunaumia hii Nairobi. Hii Nairobi tuko na tatizo kama housing, transportation, healthcare mingi sana. Tukaona tunaweza tatua hii shida pale ballot. Tulitembea hapa Jacaranda na acha niwashukuru vijana wote wenye wako hapa. Vijana walichukua kura hapa kweli kweli, alafu tukaona hii county government ili isaidiwe, lazima senator akuwe strong. Waingereza wanasema the key role of a senator is to oversight the county government. So sisi tuli sample candidates wote wote hapa Nairobi, tukaona tunataka a candidate mwenye ako na good track record, a senator who know the role of a senator, si a senator mwenye anatembea tembea sijui ya magari na kufanya comedy na kufanya nini. So tulisettle kwa Honorable Cecily Awach Miller. So siko hapa peke yangu, I'm here on behalf of over 100,000 Nairobi youths who have troubles. So sisi tumekuja, tulisikia Bwana Cecil leo anakuja kwa bunge. Tuko na vitu activities zetu tunafanya kama vijana pale mtaani, lakini tulisikia anakuja hapa leo, tumeacha activities zetu. Unaona vile nimejivaa, tumesikia anakuja hapa, tumekuja mbio. So mheshimiwa, tunakuomba ukiingia pale endelea na kazi nzuri, kwa sababu hata imagine anatusaidia, anasaidia vijana out of office. Imagine a person who is helping his fellow citizen even outside the office. Tunakushukuru sana. Tunakuomba uendelee na hiyo, na vijana wote wenye wako hapa, na waomba tusimshikilie mkono na mdomo, tumshikilie mkono na kadi to make sure sahii IEBC bado iko open. Tuendelee kwa hiyo station. Hata mimi pale mkubwa wa IEBC hapo pale Anniversary Towers, rafiki yangu sana, nitamwambia alete hapa hizo kits tu register watu hapa through the president. Tutaongea na yeye akuje hapa tu register. So tuendelee kushikiliana mkono, tuchukue kura. The second Tuesday of August 2027 nitakuja hapa kuwashukuru na yeye pia atakuwa hii kitu ameshaingia. Naona speaker ananifinyilia kidogo, tungependa kuendelea lakini tutarudi tena. Asanteni.